Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga ameelezea kuwa na imani ya haki na ushindi kwa Wakenya kwenye kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta kuongoza kwa muhula mwingine. Akizungumza baada ya muungano wake wa NASA kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu, Raila amesema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa Rais Kenyatta hakushinda uchaguzi huo wa mapema mwezi huu wa Agosti. Raila alifika katika jengo la mahakama ya juu muda mfupi kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia leo akiwa ameandamana na miongoni mwa wengine mawakili, wafuasi wa viongozi wa NASA Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi.
Had to work very hard over this period of time to compile our petition. It has been received by the Registrar of the High Court and stamped the Registrar of the Supreme Court at 11:32 p.m.
Of the Supreme Court.
and as registered as the presidential petition number 1 of 2017. This petition is over 20,000 pages long, containing all the evidence that we have been able to gather, showing clearly that Mr. Uhuru Kenyatta did not win these presidential elections. We have now left the matter at the hands of the Supreme Court, and we expect nothing less than justice in the Supreme Court. So the rest is going to be handled by our lawyers during the hearing of this petition. This petition is going to be historic. It's going to determine the future of our country. And as we said, that we will then reserve our other rights. We don't want to say anything more than that. The matter is in the hands of the